Moja kati ya issue ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma ni kuhusiana na issue nzima ya msanii kutokea kitaa kile pale cha Kenya.
Wakati wangu. Sawa.
Hapa namzungumzia msanii Bahati. Huyu ni mmoja kati ya msanii ambaye ashaye kufanya macollaboration na baadhi ya wasanii kutokea kitaa hiki hapa cha 255. Hapa namzungumzia mtu mzima Rayvanny V Vanny Boy. Kuanzia ngoma ya kwanza ambayo mtu mzima Bahati aliweza kumshirikisha Rayvanny V Vanny Boy ambayo inakwenda kwa jina la Nikumbushe. Hii ngoma ilitoka miaka 8 iliyopita na mpaka sasa hivi pale mjini YouTube Benga kwa kupitia YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny V Vanny Boy ina zaidi ya views milioni 7.6. Hakuishia hapo. Best collaboration ambayo mtu mzima Bahati alimshirikisha Rayvanny V Vanny Boy katika track nyingine ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Kiss. Hii ni miaka 4 imepita tangu hii hapa track kuweza kuachiwa, na pale mjini YouTube Benga kwa kupitia YouTube channel ya mtu mzima Bahati Kenya ina zaidi ya views milioni 7.8. Lakini ukiachana na hiyo hapo, kuna hii hapa kolabo nyingine ambayo waliweza kushirikiana wote kwa pamoja, Bahati pamoja na mtu mzima Rayvanny V Vanny Boy, ambayo inakwenda kwa jina la Mtamu. Hii ni boge moja track ambayo ina miaka 2 tangu imetoka na ina zaidi ya views 800,000 pale mjini YouTube Benga. Sasa tukirudi kwa msanii Bahati, miezi michache iliyopita, moja kati ya trending ambayo ilikuwepo ipo upande wake ni kuhusiana na issue nzima ya moja kati ya bimama kutoka kitaa kile pale cha Kenya ambaye alijitokeza kwenye vyombo vya habari na kutangaza kuwa yeye ndiyo mama mzazi wa msanii Bahati. Lakini cha kushangaza, msanii huyo Bahati hakuonesha kumtekea bi mkubwa wake ambaye ameweza kujitambulisha kuwa ni mama yake. Sasa baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, waungwana wamekuja tena na hii hapa topiki. Msikilize huyu mshikaji ambaye ameenda viral ile kinoma noma, akihitaji mpaka majibu ya DNA, yani vinasaba yafanyike ili kuweza kujua kwamba huyu mama ni mama sahihi wa Bahati au Bahati amepigwa changa la macho. Lengo lake ni mahakama kuweza kuchukua sheria yake.
Sisi tumempa Bahati siku moja peke yake, 24 hours.
Hebu msikilize mshikaji.
Kama hakuna DNA report kuanzia kesho, sisi tutakuwa mahakamani ili tuitishe court order tupate kitu inaitwa DNA test ambaye alituambia ya huyu mama.
You got it. Yes.
La sivyo, tunataka ukweli na uwazi kwa hii maneno ya kufanyisha watu vipindi, clout chasing na maisha ya wananchi wa Kenya.
Then baada ya hiyo hapo klipu, msanii Bahati akaja kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unaondoka kama Bahati Kenya, akaja akaandika hivi: "Guys, let's come slow in this matter, it's very sensitive." Akimaliza na emoji za kushukuru. Hayo ndio yanaendelea pale nchini Kenya, ladies and gentlemen, guys kwa sisters. Comment yako ni ipi katika hili ambalo tumetoka kuweza kulidiscuss time si mingi? Achia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nayo katika episode ambayo inafuata. Mimi naitwa Kelvin Ko, Daddy Father of Six Babies. Endelea kuweza kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zina drop kwa kitaa hiki hapa. Hii inaitwa Suma Media. Ladies and gentlemen, say what? Pua.